Karibu sana kwenye channel yangu, na siku ya leo naenda kuonesha vile unaweza lipa penalties za KRA just in case unadaiwa. Kenye unatakana ufanye ni wewe ukuja hapa hivi kwa itax portal, alafu utaona hapa kuna kipengele kimeandikwa payments. So hapo hivi kwa payment uta click, utakuja ubonyeze payment registration, alafu utabonyeza next, alafu utaletwa hapo kwa payment information. Sasa hapo hivi kuna mahali penye wameandika tax head, utakuja hapa alafu ubonyeze kama wewe unadaiwa, tuseme wewe ndio unadaiwa income tax, unatakana ukuja hapo ubonyeze income tax. Alafu hapa hivi tax sub head unatakana ukuje hapa uselect, alafu weke income tax residence individual. Alafu ukuja hapa hivi kwa payment type, ukuje uselect, utakuja uselect self assessment tax. Hivyo utaona zile penalties zenye KRA inakudai kuanzia mwaka wenye ulifeli kwa kufile returns zako. So utaona kila kitu kime arrange. Kama unadaiwa 2,000 utaona tu 2,000. Kama unadaiwa pesa ngapi zote utakuwa zitakuja hapa hivi. Alafu kenye unataka ufanye hapa ni wewe kukuja hapa kwa tax period. Tax period una select ni mwaka gani unataka kulipia. Kwa mfano mimi nilidefault mwaka wa 2015 ndio nilidefault, which means natakana nikuja ni bonyeza hapo alafu nichukue hiyo 2015. Ni miaka nyingi ambayo nime default, lakini wacha nichukue hiyo ya 2015. Ukishachukua hiyo, kuna hapo mahali wamesema add, una add, alafu hiyo pesa itashuka hapo chini. Ikishashuka hapo chini, utaona kuna kitu wameandika hapo payment mode. Unatakana ufanye nini? Ukuje hapo uselect kitu ambayo inaitwa other payment modes. Kwa nini una select other payment mode? Kwa sababu unataka na utumie pengine mpesa ili ulipe hizo pesa. Una click other payment modes, alafu unafanya nini? Una submit. Ukisha submit itakuleta hapa hivi mahali pa kudownload payment slip. Sasa ndio utaweza kuja ukadownload hiyo slip, alafu uangalie mahali penye wamekuelezea vile unaweza lipa, kama unaweza lipa na bank ama unaweza kulipa na njia ya mpesa. Njia ya mpesa ukiteremka hapo chini utaona wameandika pay bill, alafu account number washakuwekea hapo account number yenye utatumia. Hiyo account number iko hapo hivi kwa hiyo payslip yenye wamekupatia hapo. Imeanza na 2 na hizo figures zingine hapo. So unatakana utumie hiyo kama account number, alafu utumie pay bill wamekuwekea hapo ulipe kwa njia ya mpesa. Vile vile unaweza click hapo hivi kwa pay now with mobile money. Ukisha click hapo pay now with mobile money, inamaanisha kwamba hiyo page ita load, na ikisha load itakuleta hapa. Sasa hapa kwa hii wamesema basic details. Hapo wamesema mode of payment, utakuja hapa ubonyeze hii hapo hivyo kwa select, ukuje uchukue mobile money. Alafu ukishachukua mobile money utakuja uweke namba yako ya simu hapo, weke namba yako ya simu. Umeona wameanza na +254, weka namba yako ya simu alafu utasubmit. Ukisubmit inamaanisha kwamba uta receive message kwa mpesa kwamba unatakana ulipe KRA pin. Kama uko na pesa direct hiyo 2000 kwa mpesa yako, which means utabonyeza, uta accept, alafu utalipa direct, na hivyo ndio utakuwa umelipa hizi penalty za KRA. Kama utaweza kuwa uko na swali ama uko na kitu kenye umeona kimekulemea haujaelewa vizuri, utaweza comment hapo hivyo in a comment section na tutapata kusaidiana. Asante sana kwa kutazama.
Tafadhali naomba usubscribe ili uwe wa kwanza nikiweka video zingine utatazama na itakusaidia sana.